Msanii Nay wa Mitego nadhani wengi tunamfahamu vema kutokana na misimamo yake, aina ya nyimbo ambazo anakuwa akizifanya, lakini pia na mlengo wake ambao amechagua kufanya. Lakini pia wengi tunamjua zaidi katika kuikosoa serikali, katika kuisemea jamii, na kama ambavyo amekuwa akisisitiza kwamba yeye ni rais wa kitaa. Hivi karibuni nilikuletea habari ambayo wengi walimwataki tuseme, wengi walishangazwa na uamuzi wake wa kujitoa kabisa katika kinyang'anyiro cha tuzo ambako aliweka katika kategori ya msanii bora wa mwaka, huku akisema yeye anawekwaje katika kategori hiyo kwa sababu hana wimbo wowote, na watu wengi walikuwa wanamzuia asiseme, asizungumze, na yeye alisema amezungumza na hatozungumza tena, lakini bado akaendelea kuzungumza. Sasa kuna jambo jipya ambalo limejili lililozuka kutokana na misimamo binafsi ya Nay wa Mitego. Jambo hilo ndilo ambalo mimi nimeamua nikusogeze jirani, ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, kutokana na kile ambacho Nay wa Mitego amekuwa akikisimamia, lakini na hili ambalo limejili kutokana na yeye. Na jambo unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kugusa alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki ni jambo jema zaidi. Sasa mara baada ya sakata la Nay wa Mitego kujitokeza rasmi kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao ameamua kujitoa kabisa katika kinyang'anyiro cha tuzo hizo, na amesema anaweza labda anaweza akashiriki mwakani. Kwa sasa anaomba tu watu wasimpigie kura. Mmoja kati ya watu ambao pia ni wadau wa muziki wa Bongo Flava nchini, lakini pia watu ambao wamekuwa wakizungumzia sana juu ya mwenendo na mustakabali mzima wa muziki wetu ni Wakazi, ambaye yeye anasema nisingeshauri ila naelewa kwa nini. Akasema kwenye group la wasanii nilitoa wazo la sisi kuboycott tuzo ikiwa Steve Mengele na uongozi wa shirikisho hautaachia ngazi, ila sikupata sapoti kubwa. Ila siku iliyofuata Nay wa Mitego alijitoa kwenye tuzo kwa sababu za kuona mapungufu kwenye tuzo hizo za TMA, yani Tanzania Music Awards. Anasema ninamuelewa sana, ingawa sidhani kama ni maamuzi sahihi kama nia ni kuboresha tuzo. Anasema miaka 8 hamna tuzo nchini, halafu tunakuwa tunajidanganya muziki wetu umekuwa. Nchi ambazo muziki ni mkubwa au umekuwa, kuna tuzo 20 kidogo. There was a dire need to bring back these awards. Wizara, Waziri Bashungwa, Waziri Mchengerwa, Katibu Mkuu Dr. Abbas, COSOTA, BASATA na watendaji wake wanastahili kupongezwa kwa hatua hii, but let's get realistic kidogo. Kurudi kwa tuzo ni kitu cha msingi sana, bila shaka. Tuzo zina mapungufu, haipingiki. Waandaaji wamejitahidi kupokea mawazo ya uboreshaji without a doubt. Kuna baadhi ya mapungufu ni ya kizembe, absolutely. Kuna baadhi ya mapungufu yanaweza kurekebishika kwa sasa, bila shaka. Na kuna makosa mengine ya kiufundi yanahitaji kusubiri mwakani kabisa. Wasanii tunahitaji kusapoti tuzo. Yes indeed. Vitu visipokaa sawa halafu wewe unaona kabisa vingeweza kukaa kama wangekuwa makini kidogo, huwa ina frustrate. Ndiyo maana ninamuelewa Nay wa Mitego kwa uamuzi aliochukua. Ila upande wa pili, uwepo wa tuzo ni muhimu zaidi. So badala ya kuzisusia na kufanya pengine ziondoke tena, ni bora kushiriki na kuendelea kudai maboresho as we go. Hii sio tu kwa Nay wa Mitego, ila na kwa baadhi ya wasanii wengine ambao walisusia kushiriki. Tuweke muziki ama sanaa mbele na sio maslahi yetu binafsi. Mimi nauweka muziki mbele. Bila mimi, album ya Marco Chali isingekuwepo kwenye nominees. Ila nilipambana aiweke, maana hakuwa na taarifa. Huku ni kujiua kifikra. Anaenda kuwa mpinzani wangu Nikijua fika, okay, kumradhi. Amesema huku nikijua fika anaenda kuwa mpinzani wangu kwenye category. Let put the music first and then katika maboresho ya tuzo tutumie holistic approach going forward. Nimeona niseme hili ili isije kuonekana na kalia kimya kisa ni nominee. I never put myself above the cause, ila pia on this kususia sio the right course of action. Kwa mapungufu yanayoweza kurekebishika, nitafikisha ujumbe BASATA Tanzania kupitia available channel. Akamaliza kama the reader ambayo tunajua hii ndo hashtag yake ambayo wengi wamekuwa wakiitumia. Ruby ni moja kati ya wasanii ambao wamekuja kumpongeza. Amesema kunywa mvinyo kaka na kuja kulipa. Akasema kwanza tuanzie kwenye utaratibu wa wasanii kulipwa. Kwa kweli sio utaratibu wa kistaarabu kwangu mimi. Haiwezekani unampa msanii show halafu hutaki kutanguliza advance. Huo ni utaratibu wa aina gani jamani? Hivi unategemea msanii ajiandae vipi na hiyo kazi? Yaani utake support halafu bado unitese. He, I say bongo bahati mbaya. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya comment ya Ruby ambaye ni moja kati ya wasanii. Sasa upande wa Nay wa Mitego kama kawaida kazungumza lake na leo kaamka na Nacha. Yes, nadhani wengi tunamfahamu vizuri Nacha ni moja kati ya wasanii wakubwa kabisa wa hip hop, lakini pia saizi anafanya sana mashairi. Yes, Nacha ana nyimbo yake mpya saizi mtaani inaitwa Why Me. Bonge moja la nyimbo. Sasa Nay akashare hiyo video na akaandika kwamba huyu Nacha anafanya zaidi ya anachotakiwa kufanya msanii. Kwangu ni msanii bora wa kizazi hiki, yaani bora kuliko bora mnaowajua nyie. Anaandika vitu vya msingi sana kwenye ngoma zake. Hii ni moja kati ya kali, Always Me. Link kwenye bio yake, Nacha awesome, keep on going. Yes, hii ni moja kati ya post ambayo ameiweka masaa machache tu nyuma, lakini pia akaja akaendeleza kwamba hii ni game bado tunaidai, lazima itulipe. Wananchi bado wanatudai na ni lazima tuwalipe. Tupo tayari kuwalipa madeni sasa na kulipwa pia. Akawa ameshare picha ambayo yuko na T-Touch ambayo wengi walikuwa wanahusisha kwamba wana ugomvi na of course walikuwa na matatizo hapo nyuma, lakini Mwamba akawa amemaliza matatizo yake yeye na T-Touch. So Nay wa Mitego amegeuka kuwa bonge moja la inspiration by the way, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wana support kile ambacho wanafanya watu wengine, lakini pia si mtu ambaye huwa anaendeshwa na mtu wa yeyote. Maneno yake siku zote amekuwa ni real na amekuwa ni mtu ambaye akinyoosha maelezo basi ananyoka kisawasawa. So Wakazi pia ni moja kati ya watu ambao wana misimamo yake binafsi na ni moja kati ya watu ambao pia wakiamua kuisimamia sanaa wanaisimamia kisawasawa. Nini maoni yako juu ya hiki alichokizungumzia Wakazi juu ya ujio wa tuzo zetu ambazo zimekosekana kwa zaidi ya miaka 8, miaka mingi kabisa hatukuwa na tuzo yoyote nchini Tanzania, na sasa zinarudi tena ndani ya mwaka huu. Ina maana ikiwa inatolewa tuzo kwa mwaka uliopita upande wa sanaa mwaka 2021 ni mwanzo mzuri ambao of course kama alivyosema kuna marekebisho mengi ambayo yanaweza kujitokeza, na jambo zuri ni kwamba baraza la sanaa nchini limepokea mapendekezo yote na inaendelea kuyafanyia kazi, huku pia ikisema marekebisho yanaweza kafanyika zaidi kwenye tuzo zijazo, na tuzo zinatolewa hivi karibuni tu hapa tarehe 2 ya mwezi April. Mpigie kura msanii ambao unahisi ni sahihi kushinda katika kategori aliyopangwa, lakini pia usipinge tuzo moja kwa moja bila kuwa na vigezo vya msingi. Maoni yako ni muhimu zaidi, lakini usisahau kusubscribe na kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili tuende sambamba. Hatua TV with you everywhere.